Bana, si ndio? Kwa mara nyingine tena, hii ni Meru24 Channel. Hii ni kamati ya maadili, mwenyekiti yumo ndani, mwasilishaji ni ndani. Karibu sana bana, popote pale ulipo, tunakufikia vizuri kabisa, tunakujenga na zaidi ya kukujenga sana. Nikufahamishe tu kwamba mwenyekiti ni kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, mwasilishaji ni mimi mtoto wa Ndeta Salvatore Tori Nko. E bana, hii ipo kwa ajili ya wale wote ambao wana tabia kama hizo, basi waweze kubadilika, alafu maisha mengine yaende. E bana, nikwambie kitu kimoja, kama ulikuwa hufahamu basi fahamu leo hii. Miongoni mwa majukumu ambayo mwanamke amepewa pia ni kumheshimu mwanaume, tena mheshimu kweli kweli, bila kujali dhehebu lake, dini yake, umri na vitu kama hizo. Sasa kuna baadhi ya wanawake ambao hawaheshimu wanaume kabisa, hususani mwanaume wake, unakuta hamtii kabisa kwa mazingira yeyote yale. Sasa hii imekaje bana? Mwenyekiti yupo na sisi kwenye hili.
Roho ya utafutaji, mtu ambaye hariziki na kupotea kwa kitu ni mtafutaji, mwanaume mtafutaji.
Amen. Amen. Amina.
Katika familia, mtu aliyepewa maono ya ndoa ni mwanaume.
Yes. Amen. Amina.
Unapomtafuta mke sahihi, lazima ujipime uwezo wako wa kumlea na kumtunza na kulea watoto.
Yes. Amen. Amina.
Usipokuwa na uwezo huo, hufai kuitwa mume.
Amen. Amina.
Wewe ni mwanaume tu kama wanaume wengine.
Yes.
Kipimo cha utu wa mwanaume
Amen.
ni kujitoa na kutoa.
Yes. Amen.
Upendo wa mwanaume lazima aige kwa Mungu, kwa sababu yeye ndio kichwa cha kila mwanaume.
Amina.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee kama sadaka.
Amina. Amen. Okay. Amen. Yes.
Maanake ukishakuwa kama we ni mume sahihi kutoka kwa Mungu, una moyo wa kutoa na wa kujitolea, moyo wa upendo.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Ninyi wanaume wapendeni wake zenu, na enyi wanawake watiini waume zenu.
Yes. Amen.
Wanaume wanatakiwa kufanya nini? Kupenda. Ukipenda unatakiwa kutoa.
Yes.
Wanawake wanatakiwa kutii.
Amen.
Mwanaume tafsiri yake ya upendo kwa mke ni utii.
Yes. Amen.
Usipokuwa na elimu hiyo unaweza ukapata shida sana. Mnaweza mkawa watu wawili kabisa ndani ya nyumba amuelewani. Ye mume analeta chochote unachotaka, pesa, anakupa matumizi, anakupa mahitaji. Ye tafsiri yake akitoa vile ndio amekupenda yani, kwa sababu anatekeleza kila unachohitaji, mahitaji yako yote anakupa.
Yes. Yes.
Akianza, akirudi kwenye nafasi yake kama mume kukupa maelekezo kwamba unatakiwa ufanye 1, 2, 3, ukianza kupinga ukakosa utii, yeye ana tafsiri haumpendi, kwa sababu tafsiri yake kwamba ukitii ndio anahisi wanaume wake umetimia.
Yes. Amen.
Ukitaka kummaliza mwanaume ajione sio mtu wala sio kitu, usimtie anachokuambia.
Yes.
Yaani hapo hata umeme unapotea. Yaani ikifika saa ile ya kusalimiana utautafuta umeme mpaka kesho, kwa sababu zinazunguka zunguka huku kichwani. Na akishaona namna hiyo kwamba umekuwa sio mtii, anasema umekuwa jeuri.
Yes. Amen.
Tafsiri yake manake umehamisha upendo, kuna mwanamume mwingine unamtii, sio yeye.
Amen.
Sema amina ya radi na Yesu akubariki.
Amina.
Pasuka kama radi na Yesu akubariki. Mungu akupe neema. Nasema Mwenyezi Mungu akupe neema. Kama wewe ni mwanaume, ni mume kweli kweli, simama katika nafasi yako kama mume.
Amen. Amen.